Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama siku ambavyo zilipita tulikujuza kwamba Prince Dube amesajiliwa Yanga. Watu wakawa wanasema haya wanasema yale, lakini sasa taarifa ambazo ni za kuaminika kabisa, Dube kutambulishwa Yanga kuanzia wiki inayoanza, yani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 Prince Dube anatambulishwa moja kwa moja ndani ya klabu ya Yanga. Wiki iliyopita Dube alitua Tanzania, alirejea tena Tanzania kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Azam ambayo ndo walikuwa na mikataba naye, na ikawa kuna pesa zinahitajika, club ilikuwa inazihitaji ili waweze kuachana naye, lakini pia kuna baadhi ya vitu katika vipengele vya mkataba alipaswa kuvikamilisha, so akawa hajakamilisha vipengele hivyo na sasa amekamilisha vipengele hivyo, na siku ya leo Azam wametoa taarifa kuhusiana na kumalizana na Prince Dube na tayari wameshampa release letter. Prince Dube aliwalipa Azam zaidi ya milioni 300 pamoja na mshahara, yani signing fee alizokuwa akipewa katika mkataba ambao alikuwa amesaini mwanzoni, ili mkataba huu uweze kuwa valid. Nadhani ni mambo mengine kama hayo, lakini Azam mwanzoni walihitaji zaidi ya milioni 700 ili waweze kukubali kuvunja mkataba, lakini baadaye wakakubali hicho kiwango ambacho Dube alikuwa tayari amekitoa, huku kiwango kingine kikitolewa na timu ambayo inamsajili mchezaji huyo. Lakini pia tulishuhudia katika mechi ya Isan ambapo ilikuwa ni kati ya timu Job pamoja na timu Kibwana, mchezaji huyo alikuwa pamoja na viongozi wa Yanga na akishiriki michezo hiyo. Sasa taarifa ambayo imetolewa na Azam siku ya leo iko kama ifuatavyo. Nitaomba nikusomee taarifa ya Azam kisha masuala ya kutambulishwa Prince Dube ndani ya klabu ya Yanga. Azam Sports Club, taarifa. Tunapenda kuutaarifu umma kwamba tumeridhia maombi ya Prince Dube kuvunja mkataba wake nasi aliyoyatoa Machi 2024, kwamba aliyoyatoa maombi yake ya kuvunja mkataba ambayo alikuwa ameyatoa. Hatua hii inafuatia kitendo cha mchezaji huyo kutimiza matakwa ya kimkataba kama ilivyoainishwa kwenye vipengele vinavyoruhusu upande mmoja kuvunja mkataba. Tunamtakia kila la heri katika safari yake ya soka na maisha kwa ujumla. Imetolewa na management ya Azam Football Club Juni 28, 2024. Hizo ndo taarifa ambazo zimetoka kuhusiana na Prince Dube kupewa release letter, so akawa huru au kuwa huru kuchezea timu yote anayoitaka. Sasa hiyo ni baada ya yeye kuamua kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Yaani yeye ndiye alikuwa sehemu ya kukubali kuvunja mkataba ili asajiliwe sehemu nyingine, ikiwa amepewa ofa kubwa ambazo zilikuwa zikimvutia hadi kuona anastahili kucheza ndani ya klabu hiyo. Story ni nyingi, muda ni mchache. Mimi niishie kusema kwamba Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kabisa. Tukitazama umri wake bado ana umri wa kawaida akiwa na umri wa miaka 27. Ni mchezaji ambaye ametokea katika taifa la Zimbabwe na alijiunga na klabu ya Azam akitokea klabu ya Highlanders ya Zimbabwe, na Azam amedumu kwa misimu kadhaa. Tumeona yale ambayo ameyafanya na sasa anatua ndani ya klabu ya Yanga. Je, usajili wa Prince Dube ndani ya klabu ya Yanga kwa upande wako unauzungumziaje? Unaweza kushare katika upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.